Kenyan. Vera Mora, KTN.
Deputy President Kithure Kindiki has promised the opposition leaders a tough ride ahead of the 2027 elections, stating that opponents have nothing to present to Kenyans apart from loads of deceits and a stack of sheer arrogance. Speaking in Meru County, Kindiki intensified his onslaught on his predecessor Rigathi Gachagua and emphasized that the opposition is trying to mislead voters into supporting them. Tobias Chanji reports.
In the backdrop of jostling for his seat by the Orange Democratic Movement, leaders from Mount Kenya East have once again endorsed Deputy President Kithure Kindiki as President William Ruto's principal assistant.
Kiongozi ambaye amepewa kazi saa hii na rais ndiye anafaa na ndiye ataendelea kuwa naibu wake rais mpaka wa mwaka wa 2032.
Raundi hii tunataka washikilie kijana yetu Kithure Kindiki.
Na huyu ndiye first born yetu, tutatembea na wewe, tutatembea na wewe, tutakushika mkono vile wazee wa Njuri Ncheke wameamua.
Speaking earlier today at Kinoru Stadium in Meru County, Kindiki dismissed the opposition as agendaless, divisive and destructive.
Wale watu wanaomba viti, kuna mtu hakuwa mkubwa katika serikali? Si wote walikuwa na viti kubwa? Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa hata naibu wa rais, wengine walikuwa makamu wa rais. Siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa. Watuambie ni project gani walileta Meru, Isiolo, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Kenya nzima.
He condemned divisive politics, adding that politicians who preach divisive politics have no room in today's Kenya.
Ati kiongozi anasema atachaguliwa kwa sababu alipatia rais nickname, ati anamuita Kasongo, akapatia deputy president nickname akamuita Soprano, ati akapatia sijui nani nickname. My friend, if that is the kind of politics you're bringing, let me tell you, my friend, your days in politics are numbered.
The DP went on to defend the Kenya Kwanza administration's development record in the last 4 years, terming it consequential and transformative.
Hawa watu ya kiherehere wanafanya siasa na kura ikuwe kama ni lazima. Lazima ubembeleze wananchi bwana. Mimi na William Ruto tutakuja tubembeleze wananchi, watupigie kura, tuwaeleze, tuwabembeleze, tunyenyekee, tujieleze. Sio kujipiga kifua hapa na mambo ya bure ati lazima unipigie kura. Kwani wewe ni nani?
Tobias Chanji, KTN.
Let's now shine some spotlight on a man who's had an interesting political trajectory.